Asante, naitwa Sabato Amos Marwa. Kwa sasa ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa Sabasaba. Nashukuru nimejipanga kuwahudumia wananchi wangu wa Sabasaba, na siku ya leo nimeamua kuwashukuru kwa kidogo nilichokuwa nacho, lakini pia kwa baadhi ya watu ambao wamenishika mkono, maana hii sherehe si ya kitoto na watu wengi wamesherekea na tutakesha hapa. Kwa hiyo kikubwa ni imani yao mimi walionipa kunichagua kama mwenyekiti wao, na waahidi ushirikiano, lakini pia huduma ambazo watazipata zitakuwa tofauti labda na watu wengine na viongozi wengine waliotangulia katika mtaa. Ushindi, cha kwanza watu wameikubali serikali inayoongozwa na Mama Samia kutokana na maendeleo aliyoyafanya ndani ya Tanzania, lakini pia na jimbo letu la Tarime mjini, kwa maana miradi mingi ya maendeleo imejengwa. Kwa hiyo tulipopita kuomba kura, watu tuliwaeleza maendeleo ambayo Mama Samia ameyafanya na waweze kutuamini sisi watu wa chini, kwa maana viongozi wa serikali. Cha muhimu ni maendeleo, lakini mama amejipambanua, ni mtu ambaye anatetea wanyonge na amepunguza michango hasa kwenye madarasa kule. Amejenga madarasa, vituo vya afya, amejenga madarasa, barabara zimelimwa, barabara zimejengwa za lami, umeme upo vijijini. Kwa hiyo wananchi wameelewa, si kwa Tarime mjini tu, bali kwa Tanzania nzima kijani na pepea, na tumezima zote, tumewasha kijani. Mgombea yule wa Chadema kufukuzwa, kilichofanyika yule bwana alichanganya majina, kwa sababu majina aliyoandika kwenye aliyotambulishwa na chama chake cha siasa ni tofauti na majina aliyoenda kuandikisha kwenye daftari. Lakini hayo mimi siwezi yaongelea sana kwa sababu mimi si mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, kwa sababu yule aliyenguliwa na mimi sikumwekea pingamizi. Mtaa wetu una changamoto nyingi, una changamoto ya ofisi, una changamoto ya maji, lakini kubwa ni ulinzi na usalama kwenye mtaa huu. Mtaa huu ni senta ya mji wa Tarime. Unapoizungumzia Sabasaba imebeba watu mbalimbali wenye, yani kila aina ya mtu utampata kwenye mtaa wangu wa Sabasaba. Nitakachowaomba wananchi wangu wa Sabasaba tuendelee kutoa ushirikiano, lakini sisi kama viongozi wapya ambao tumeapishwa leo tunaapa kwamba tutahakikisha tunashirikiana nao kwa hali na mali ili kuhakikisha mtaa wetu unabaki salama.
Sabato kuja hapa kwenye neno langu, tunakaa naye vizuri. Manake uharibifu hapo Sabasaba wanatusumbua, wana haki, tunauza utumbo, wanatuibia utumbo, wanatunyanyasa, kila kitu. Natakiwa watoke, watoto watoke hapa. Watoke hapa tukae kwa usalama. Tumemchagua Sabato atusaidie maisha. Manake tulikuwa tuna mwenyekiti alikuwa anatunyanyasa. Sasa hivi tukae kwa amara. Ukikaa na kitu chako mtu anakunyang'anya, anakuibia mchana mchana. Umesikia? Yaani unaota una simu kama hii inaenda, mteja anatoka sehemu anaibiwa. Kwa hiyo sisi wananchi wa Sabasaba tunaomba tushirikiane, tusaidiane uchaguzi huu wa Sabato. Tumsaidie mwenyekiti wa Sabasaba.
Kwa majina yanayofahamika mtaa wa Sabasaba, Baba Teo, nimefurahi sana kumpata kiongozi ambaye ni mtiifu kwa wana Sabasaba. Sabato ni mpenzi wa watu. Pia Sabato ni mpenzi wa wamama wote, hata wa baba kwa pamoja. Sabato ana ushirikiano na sisi. Pia mimi kutoka maoni mwangu nafurahi sana, ametii kiu ya wanamtaa. Sabato tunakubaliana naye na tutaungana naye kwa bega kwa bega.
Ushindi wa Sabato ni ushindi mkubwa, alafu ni kijana mwenzetu anatulinda sana katika mjini hapa, bila yeye hatuwezi kuishi sisi wengine hapa tutaona hivyo. Lakini Sabato tunampenda Tarime nzima mjini. Tumewapa wazee watulinde, wakina Sabato watulinde sisi, bila wao hatutaishi. Chadema kwanza tudanganya sana zamani hiyo kwa sera zao kwamba wao ndio kila kitu, lakini bado kwa kugundua hawatufai sisi vijana madefender, mara kulinda kila siku mtaani hatuwezi sisi. Sisi sio wezi. Tunafanya kazi zetu za amani. Sio kwamba tukalie kitu kimoja, tulishabadilika kulingana na muda tunaelekea.
Majina anaitwa Jamali Tano, mkazi wa mtaa wa Sabasaba. Na mshukuru Mheshimiwa Sabato ameshinda. Mheshimiwa Sabato tunasumbuliwa na vibaka mtaani, mtaa wa Sabasaba wanaiba. Huyu mheshimiwa tupo naye, tunapambana usiku kudhibiti vibaka wa mtaani, mtaa wa Sabasaba. Na cha pili tena, na tunasumbuliwa na wavuta bangi mtaani, wauza pombe. Mtaa wa Sabasaba, Sabato anaweza kupambania mtaa wetu wa Sabasaba ukuwe mtaa mwema na amani. Na tunaomba uwekezaji wa mtaa Kama matajiri wakubwa kama kina PKM wawekeze mtaa wetu wa Sabasaba. Tumepata mwenyekiti anaweza kuweka amani, jua kila kitu amani, hata tunapata wafadhili.
Kwa majina naitwa Zakaria Mohamed, kutokea mtaa wa Iganana. Mimi ni mjumbe wa mtaa wa Iganana. Ningependa kusema ningemshukuru sana Mheshimiwa Sabato, ni ndugu yetu ambaye tumepambana naye sana katika kampeni, matusi tumeyapata, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupita na leo ni kuwasherehekea kwake. Ningependa kusema kwa wananchi, wametuchagua wasubirie tuwahudumie, hasa hasa kwa mtaa wangu wa Iganana, wasubirie wapate huduma, na mzee Ombahe yupo, huduma watapata ya kutosha. Na mtaa wa Sabasaba ningependa kuwahusieni, msimdharau Sabato, tumuheshimu kama vile tulikuwa tunaheshimiana, na wenzetu upinzani wasiweze kutupinga.
Kwa majina naitwa Mwita Beki Mbagi, mwenyekiti wa mtaa wa Starehe. Sasa hivi CCM tumeshinda viti vingi kwa sababu wananchi wamekuwa na imani na sisi, tumewapa huduma nzuri bila kuomba rushwa. Muda wote wananchi walikuwa wakipiga simu wanapata huduma. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi tuko vizuri. Huu ndio mwanzo wa uchaguzi na bado tuna uchaguzi mkuu. Natarajia tutashinda madiwani wengi, wabunge wengi, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan lazima arudie kuongoza nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ni nchi ya amani, haitaki vurugu. Maendeleo yapo, mashule, dispensary, barabara, mitaro inajengwa. Lazima unapochagua chama, angalia chama chenye kuleta maendeleo. Sasa tunataka tushirikiane na jeshi la polisi kwa ajili ya ulinzi na usalama, ili mitaa yetu iwe salama na serikali yetu ni sikivu chini ya jemedari ya amiri jeshi mkuu wa serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tutafanya ushirikiano, ulinzi utakuwa mzuri, wananchi watalala bila bughudha yoyote. Na sasa wale watoto itabidi tuwaundie wawe na michezo, wapate ajira ili wawe na kipato cha kuingiza fedha, waache mambo ya kuvizia watu na kuwapora simu pamoja na mikoba mingineyo.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Daniel Boke Rioba almaarufu Dani Msimamo, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji umoja wa wazazi wilaya, lakini pia ni mjumbe wa baraza la umoja wa vijana wilaya. Ushindi tumeupokea kwa kishindo kikubwa na tumefurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Katika jimbo letu la Tarime mjini ilikuwepo na mitaa 81, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama bora Afrika, tumepata ushindi kwa asilimia 99. Ina maana nazungumzia mitaa 81, CCM tuna mitaa 78. Chadema alimaarufu Chadomo wana mitaa mitatu katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Kwa mimi niwashukuru wananchi wote waliojitokeza kupiga kura. Nishukuru chama changu kimejitolea kutafuta kura, lakini pia nimpongeze Mama Samia, ametupa sapoti kubwa katika maendeleo aliyofanya katika jimbo letu. Ipo miradi mikubwa na tunamuomba aendelee kutupa maendeleo ya kutosha, hususani barabara zilimwe ziwekewe mitaro. Katika shule tuendelee kuongezewa shule za sekondari, shule za msingi, vituo vya afya, zahanati. Sisi tuko tayari kumwambia Mama Samia sio mitano ni 10. Kwa Tarime Mama Samia ajue ni miaka 10 sio miaka 5. Kwa hiyo uchaguzi unaokuja, uchaguzi mkuu hapa Tarime, jimbo Tarime mjini, madiwani wote watashinda, mbunge atashinda na mama atapata kura za kutosha.